Yes, Mohamed Gawaza kama kawaida, ikiwa tunaendelea na utengenezaji wa shampoo na vifaa ambavyo vinatumika, nadhani katika video nyingi sana nishaelezea, lakini leo hii hatuna haja kuelezea. Cha kwanza kabisa tunakuwa na stress. So tunaitia stress yetu hapo kiwango maalum ambacho tunataka. Tunataka tutengeneze lita 10 za shampoo au shampoo. So tunatia stress kiasi kadhaa katika viwango, naweza kusema ni nusu, natia nusu kilogram ambayo inakuwa ni gramu 500, na hiyo ndio itakuwa kiwango sahihi kabisa katika utengenezaji wa shampoo yako, lita 10 za shampoo. So unaanza na hiyo hapo shampoo, tunaanza na hiyo stress, then kuna vitu ambavyo vinakuja kufuata, lakini kabla sijaja na procedure inaendelea, acha nikutajie vitu ambavyo vinahusika hapa. Kuna kuwa una mwiko hapo kwa ajili ya kukorogea, unakuwa na beseni lako kubwa hilo hapo kwa ajili ya kuchanganyia hizi product zako na vitu vingine kadha wa kadha. Unaona kuna sulfonic acid na kadhalika. So kinachofuata kabisa hapo ni process ya pili ambayo nitachukua sulfonic acid. Sulfonic acid nitatia tu vijiko kadhaa, nitatia vijiko 5, vikapeleka vijiko 7 ambavyo vina make sure vitafanya vizuri vizuri kabisa katika utengenezaji wa hii kitu ambayo inaitwa shampoo. Shampoo inafanya kazi nzuri sana sana katika utengenezaji, katika kuweka nywele safi, katika kuweka nywele zikiwa zina mvuto mzuri, kukuza nywele na kadhalika. Na hii shampoo yetu tunayotengeneza leo kuna tiba ambayo tutaingiza. Baada ya kutumia Centrimide tutatumia tiba ambayo tumetengeneza sisi wenyewe. Na tiba hiyo tumechukua malimao 10, tukachukua mdalasini, tukachukua na kitu kingine ambacho kinakuwa kwa ajili ya tiba vile vile, tukaja tukavichanganya kwa pamoja, tukaviblend, kisha tukaja kupata liquid ambayo ipo fresh, haina shida yoyote. Na hiyo liquid tutakuja kumix hapa baadaye sana, nadhani tutakuja kufahamu kipi kinajiri. So kinachoendelea hapo ni vijiko vya sulfonic acid, tunatia vijiko kadhaa. Utaangalia hapo ni vijiko ngapi, kisha tunasonga mbele kama hivi. So utakapoona umeshamaliza na kuhakikisha kwamba vijiko hivi ni sahihi kweli, hivyo 10, utakoroga kuelekea upande mmoja. Naona kama mimi ninachokifanya hapa, nakoroga kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo na ili uweze kuhakikisha kwamba imechanganyika yote, kwamba kilichokuwa kingi kinatakiwa kije kifunike kilicho kidogo. Ndio inapokuaga sawa sawa na matajiri wanawafunika maskini, au mwenye nyota anamfunika asiyekuwa na nyota. Kwa hiyo hapo mwanzo kabisa uliweka sulfonic vijiko 7 au vijiko 5, alafu ukachukua stress ukaweka nusu. Kwa hiyo stress ni nyingi kuliko sulfonic acid. Kwa hiyo lazima stress itamfunika sulfonic acid. Kwa hiyo utaikoroga hapo mpaka kuona imeweka best kabisa, then utaongeza vitu vingine. So katika vitu kama hivi tutafanya vitu vya staili kama tatu hivi. Kuna video itakupea ya kwanza ambayo kwa ajili ya tiba, kisha kuna video hii hapa, hii ni ya pili katika baada ya kutengeneza tiba yako kuja kuanza kutengeneza shampoo, na video ya tatu ambayo itakuwa inamalizia utengenezaji wa shampoo hatua mpaka mwisho. Kwa utakoroga hapo kwa muda wa dakika kama 5, dakika ngapi, mpaka kuona imekuwa fresh. Kuna kitu kingine cha inabidi tuendelee nacho ni kutia soda ashlight. Yes, unachukua maji kiasi, maji yako kama unavyoyaona hapo, kisha unachukua hiyo hapo. Hiyo inaitwa soda ashlight. Kwa hiyo unaifungua hiyo soda ashlight, na baada hapo unakuja unaikoroga katika maji ya pembeni niliyoweka haya kwenye hiyo bakuli la blue seal la green seal, na baada ya kutia humo utaikoroga pembeni. Baadaye utachukua kitambaa utafanya kuchuja, utaichuja hii inayoitwa soda ashlight. Naona hapo unaikoroga, unaikoroga, unaikoroga. Na hapo nilikuwa nafanya vitu vizuri sana kwa sababu nilikuwa nafundisha, ndio maana nilikuwa naenda kwa hatua, kwa nilikuwa peke yangu ningefanya haraka, nilikuwa nafundisha hapo darasa kubwa. Kwa hiyo nikawa nafanya vituo kwa vituo, kitu kidogo kidogo. Kwa hiyo naichukua hiyo ikiwa fresh, unaweza ukaicheka kama ilivyo, lakini mimi nitaka shampoo yangu hiyo pure, haina tatizo lolote, ndio maana nikataka process ya kuichuja.